Akizungumza kwa nyakati tofauti katika siku ya kwanza ya ziara ya siku 3 kwa Mamlaka ya Usimamizi wa Uvuvi wa Bahari Kuu, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na Idara ya Mazingira, amesema haoni sababu kuwa miradi inayoanzishwa kama mradi wa mabadiliko ya tabia nchi kutofikiwa malengo na kuwataka wahusika kuangalia uwezekano wa kutatua tatizo hilo. Aidha, amewataka wakurugenzi, makatibu wakuu kuwa na utaratibu wa kukaa vikao kuhusiana na idara zao ili kuweza kujua matatizo yanayokwamisha katika utekelezaji wake.
Utekelezaji wake umekuwa wa kusuasua na hauna matumaini. Hauna matumaini sana ya kuweka kipaumbele kwamba jambo hili tunaweza kulifanya. Jambo tunalotaka kulifanya ni kubwa sana, linatakiwa kupewa kipaumbele chake cha pekee. Mimi nilikuwa nafikiri na wenzangu nawaambia kwamba hapa ni vizuri tutoe msukumo, serikali yetu itoe fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi hii kuliko kuendelea kusubiri kila siku hizi danadana ambazo tunapigwa na wafadhili kuhusiana na miradi hii ambao sisi tunaamini kabisa kutekelezwa kwake kuna manufaa makubwa sana kwenye taifa. Ukiangalia miradi hii yote hii ya Least Developed Countries Fund ni thamani yake ni milioni 3.3 ambayo ni kama bilioni 7 tu. Kwa hiyo taifa kama taifa tuna uwezo tu wa kutenga fedha zetu za ndani tukatekeleza hii miradi ili tukaweza kutimiza ile azma yetu ya kujikinga, lakini pamoja na kuhimili hiki kishindo kikubwa cha mabadiliko ya tabia nchi.
Kaimu mkurugenzi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bahari Kuu ndugu Rashid Bakari ameiomba serikali kuboreshwa kwa bandari kuu ili ziweze kuisaidia nchi kuongeza pato kupitia samaki. Katibu Mkuu wa Ofisi ya Makamu wa Kwanza Rais ndugu Omar Dadi Shajaki na Naibu Kamishna Mamlaka Mapato Zanzibar ndugu Mcha wameelezea changamoto wanazokabiliana nazo. Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira alikutana na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Mheshimiwa Mohamed Aboud kwa lengo la kujitambulisha baada ya kuteuliwa kwake. Nikiripoti ni mimi Mtumwa Said wa ZBC.